Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bilioni 48 kulipa mikopo wa diploma, vipaumbele fani 6, bilioni 6.7 ufadhili wa Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Slaa atoa siku 7 kero urasimishaji da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Polisi ajiua kwa risasi ugomvi wa mapenzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. UWT yamshukuru Samia, Jokate anena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapongezwa ATCL kumiliki ndege. Habari katika ukurasa wa 2. Tukta yasema haina mamlaka kuingilia CWT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. SMZ yatumia shilingi bilioni 22 kushusha bei ya mafuta. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Pololeti kuendelea kuwa pori tengefu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni petroli diesel bado kitanzi, bei ya juu nchini yafika 3519. OPEC ya bana uzalishaji wa mafuta kusaka faida zaidi, makali ya bei huenda yakang'ata zaidi hadi mwakani, wachumi wadau waeleza suluhisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vigezo wanaofaika mikopo vyuo vya kati Dar es Salaam, hatimaye kilio cha kutokuwepo kwa utaratibu wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati kimepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kutenga shilingi bilioni 48 kwa ajili ya mikopo hiyo mwaka 2023-2024. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Spika Baraza la Wawakilishi Marekani alivyoongolewa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kizungumkuti mfumo taa za kuongozea ndege Kia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mambo manne yanavyowakwaza walimu kazini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili pia lina jarida la uchumi, maziwa fursa ya utajiri yenye soko la uhakika. Mwananchi pia limeandika Slaa aagiza mkwamo urasimishaji ardhi utafutiwa ufumbuzi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ahadi ya Rais Samia kwa TAHLISO yatimia. Serikali yazindua mwongozo utoaji mikopo kwa wanafunzi stashahada, yatenga shilingi bilioni 48, dirisha kufunguliwa Ijumaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kardinali Rugambwa awataka Watanzania wadumishe umoja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Uamuzi wa OPEC Plus wachangia kupanda kwa bei ya mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwanamke mbaroni, tukio la polisi kujiua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Polisi mkoa wa Mbeya inamshikilia mwanamke mmoja kwa mahojiano kuhusiana na tukio la askari polisi namba J2596 Constable Samuel Kaziote mwenye umri wa miaka 24 kujiua kwa kujipiga risasi. Tukio hilo lilitokea Oktoba 2 mwaka huu. Mwanamke huyo, jina limehifadhiwa, anadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, siku ya tukio wapenzi hao walikuwa na mzozo, wakati Kaziote ambaye sasa ni marehemu akiwa kwenye lindo katika Benki Kuu ya Tanzania BOT. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Waziri Slaa ampa siku 7 katibu mkuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bilioni 134 zawekwa kwenye sekta ya mawasiliano kwa Septemba 2023. Habari katika ukurasa wa 7. 21 wafariki baada ya basi kuanguka na kuwaka moto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi Tanga kuanza msako wa uuzaji dawa za kulevya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, bei za mafuta zaibua mjadala, wasafirishaji wajipanga kupandisha nauli, LATRA yatoa angalizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kumekucha mikopo ya wanafunzi wa diploma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mtaji wa bilioni 48 wanufaika maelfu, maombi kwa wiki mbili kuanzia kesho kutwa, vigezo na masharti, walimu sayansi, hisabati, usafiri na usafirishaji, afya, ufundi, nishati, madini, sayansi, ardhi, kilimo na mifugo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kardinali Rugambwa awataka Watanzania kudumisha amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mahakama yapangua usimamizi wa mirathi ya mali ya bilionea Mrema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mjane angua kilio kizimbani akitoa ushahidi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. SMZ yawekeza bilioni 21 kudhibiti mfumuko wa bei, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika upatikanaji maji shuleni waathiri kiwango cha elimu, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika jela miaka 10 kwa kumuua mtalaka, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Bellingham na furahia kucheza na Vinicius Junior, habari katika ukurasa wa 22. Yanga yatepeta Mbarali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni serikali yaanika maeneo 6 wanufaika wa mikopo, yafungua dirisha la maombi ya wanafunzi kwa njia ya mtandao siku 15 hadi Oktoba 22. Waziri Profesa Mkenda azindua mwongozo utoaji mikopo ngazi ya stashahada, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Naibu Waziri Mkuu aeleza mkakati kukabili changamoto ya umeme, habari katika ukurasa wa pili. Chongolo ataka TAMISEMI kutoa fedha ujenzi wa kituo cha afya, habari katika ukurasa wa 3. JKT awataka wanawake kukaa mguu sawa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi ataja maeneo ya uwekezaji uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 5. Anayedaiwa kufanya mapenzi na mwanawe ashikiliwa polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili likiandika polisi wilaya ya Igunga mkoani Tabora inamshikilia mkazi wa mtaa wa Mkokoto kata ya Igunga, jina limehifadhiwa kwa tuhuma za kushiriki mapenzi na mtoto wake wa kumzaa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Wanachama 103 Chadema wafichwa siri ya kuhamia CCM, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika 8,000 wanafunzi watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani mbalimbali watakaribishwa kuomba mikopo. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Dr. Mwinyi mabalozi kavutieni uwekezaji, azungumza na jenerali jeshi la India. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali itaendelea kuwapatia haki wananchi, Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Zaeka kuikabili mianya ya upotevu wa mapato, habari katika ukurasa wa 3. Harun apokea ripoti ya hija, habari katika ukurasa wa pili. Wanane wasimamishwa kazi wizara ya afya wapelekwa Zaeka, habari katika ukurasa wa 7. Trump ahudhuria mahakama hiari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuta ni janga kubwa duniani, bilioni 100 za Samia kupunguza machungu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi bei juu, habari katika ukurasa wa 3. Uchumi wa nchi za Afrika Mashariki kuyumba. Gazeti hili limeandika bei za petroli na diesel katika nchi mbalimbali. Tanzania bei ya juu kabisa ikiwa ni 3448 kwa diesel, petroli ikiwa ni 3281. Lakini bei zipo nchi za Uganda, Kenya petroli ni 3560.19, diesel ni 3381.03. Uganda ni 3618.18 kwa petroli, diesel ni 3355.11, Rwanda ni 3716.64 kwa petroli na diesel ni 3343.35, Burundi ni 3881.07 kwa petroli na diesel ni 3350.8. Zipo nchi mbalimbali, ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Tujenge utamaduni mmoja wa upendo, Kardinali Rugambwa. Rais Dr. Samia amwombea afya njema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. EWURA yafafanua kupanda bei ya mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wakulima wa mbaazi Tunduru wavuna bilioni 10, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika milioni 361 za punguza rufaa kituo cha afya Likombe. MSD yapongezwa kwa kuboresha huduma, habari katika ukurasa wa 2. LATRA yaonywa daladala zinazopandisha nauli da watakaobainika kuchukuliwa hatua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ngoja hatua onyeshe Brazil Minziro watambiana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Prisons vs Simba, ligi kuu Tanzania bara leo Alhamis saa 10 kamili jioni, uwanja wa Sokoine Mbeya. Kwani mlitakaje? Ihefu yaitubulia tena Yanga, kazi ipo Geita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni Ihefu 2 Yanga 1. Shekei ashtukia jambo bara, wanne waitikisa Coastal. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika ukizidisha fimbo umezingua, ni mzuka wa golf na mwanaspoti. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 18. Tajiri bado anaitaka Man United. Habari katika ukurasa wa 18. Arsenal wamvaa Arteta kisa Saka. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika TPL leo Alhamis ni Mtibwa vs Singida, mchezo utapigwa saa 8 kamili Manungu Complex Morogoro. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra yenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza huko Simba, Robertinho atangaza mambo mawili. Prisons vs Simba leo Alhamis saa 10 kamili jioni. Gamondi ashtukia jambo Ihefu ya ikanda Yanga 2-1. Mzizi ataka mambo ya Mayele. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashine mbili za ipajeuri Simba Sports Club. Arsenal Man U zapigwa, Real Madrid yaua UEFA, kiungo aondolewa kambini Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Na sasa tutazame magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Ihefu izima Yanga, Majaliwa atoa maagizo maandalizi AFCON, Robertinho aelekeza nguvu Prisons. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nchi sita wenyeji kombe la dunia 2030, kamati ZAAA kuandaa uchaguzi kwa wakati. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yatepeta Mbarali, yakubali kichapo tena Simba Prisons hapatoshi Sokoine. Habari katika ukurasa wa 23. Majaliwa afunguka uraia pacha AFCON 2024. Habari katika ukurasa wa 23. Arteta ahofia afya ya Saka. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Majaliwa atoa maagizo maandalizi AFCON 2027, ni wale wale, Ihefu yaendeleza ubabe dhidi ya Yanga nyumbani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prison Simba vita ya nafasi ligi kuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Saka zua hofu Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo. Gazeti Majira ukurasa wake nyuma, michezo na burudani, uwanja ule ule Yanga chali kwa Ihefu FC, Majaliwa Samia Ana utashi wa kukuza michezo nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Spoti Tanzania Leo limeandika ni pagumu Ihefu kama kawa Yanga, Prison Simba ni suala la muda tu leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Samia atimiza ahadi milioni 500 kwa Taifa Stars. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani gazeti hili limeandika Liverpool West Ham uwanjani leo Europa, uwanjani leo ligi ya Europa. Bodi yafungia uwanja wa CCM Kambarage. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saka azua hofu Arsenal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani, unakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi.